Masanja Television, we do gospel.
Yes, asante sana kwa wale wote ambao mnaendelea kufuatilia Masanja Television. Langu jina ni Temesha. Leo Masanja Television imepata nafasi ya kutembelea katika uwanja wa Furahisha. Kuna mkutano mkubwa sana wa Injili hapa, nikakutana na mwimbaji Rose Muhando. Sio Rose Muhando. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, niko poa.
Uko poa? Wewe na Rose Muhando mko vipi?
Rose Muhando ni mamangu mdogo, ndio maana wananiita mtoto wa Rose, lakini wazazi wetu wanatoka tumbo moja. Mamangu na Rose, mama bibi, yani mamangu na Rose ni wazazi wa wanaotoka tumbo moja na bibi yangu.
Kwa wewe ni ndugu wa Rose original kabisa.
Ni mamangu mdogo kabisa.
Ehe, wewe ndio unaweza kutusaidia pia. Rose Muhando amekaa kimya kwa muda mrefu. Hem, tupe yuko wapi, anafanya nini sasa hivi labda?
Yuko anaendelea na huduma kwa sasa, yuko Nairobi, ana kitu kama wiki moja na malengo ya kuja hapa.
Yeah.
Alikuwa aje wiki hii na tulikuwa tumewasiliana kuanzia juzi kwamba aje hapa. Kwa hiyo kuna shughuli imemzuia pale, anaishi pale Safaricom. Kwa hiyo naamini kuanzia kesho kutwa anaweza kuingia.
Wewe pia ni mwimbaji.
Ndio.
Unaonaje wa ukuaji wa nyimbo za Injili Tanzania sasa hivi na mwanzo ulivyokuwa?
Naona ni tofauti sana toka nilivyoanza huduma mpaka na sasa niko tofauti, kwa sababu naona hata kiwango cha mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Naona Mungu anatenda kitu cha tofauti, kwa sababu nilikuwa nimeanza uimbaji nikiwa bado sijui mambo mengi. Mfano kama uimbaji wengine unaenda sehemu unakuwa yani katika uimbaji kusema kwamba unakuwa ujasiri hata wa kushika mic kwamba unaimba sasa hapo unaenda kucheza kwamba unakuwa yani ule mwimbaji kwa kiujasiri jukwani unakuwa sina. Lakini kwa sasa najiamini kuwa mwimbaji, naimba na pia nimefanya collab nyingi na mama yangu, nyimbo nyingi nimefanya naye na nimefanya shooting ya video ambayo inakaribia kuwa hewani sasa, nimefanya na Mbagwa.
Mimi naongelea ukuaji wa nyimbo za Injili. Zamani nyimbo za Injili watu walikuwa ukiongelea Rose Muhando ni mtu ambaye wa mataifa sana. Kwa sasa hivi amekuwa labda asikiki kwa kasi aliyokuwa nayo mwanzo. Unahisi ni nini?
Hiyo inategemeana kwa sababu waimbaji sasa hivi wamekuwa wengi, lakini pia hiyo ni kutokana na yeye huduma yake ilivyo, kwa sababu kidogo amekuwa na kuugua mara kwa mara.
Wewe tunajua ni mwimbaji wa nyimbo za Injili maarufu sana, unafahamika sana. Kwa nini mziki wako uliamua kuimba mziki wenye dancing za maana, yani ma step yale nikiona pale, kwa nini uliamua kufanya mziki wa aina hiyo?
Nimeamua kufanya muziki aina hiyo kwa sababu muziki ya kwanza nilifanya, mfano wimbo wa kwanza ina video ya Jiamini, nilikuwa nimefanya mwenyewe bila kumshirikisha mama. Muziki huo nilipiga kama muziki ya mama, lakini haikuwa na mkiki ambao kama tunavyoicheza sasa hivi na vijana wangu. Lakini baadaye kadi ninavyoitwa mtoto wa Rose nini nafanya hivi na hivi, nikawa napata kwa sababu nyimbo nyingi hata kwenye dansa wake kipindi nilikuwa naye nilikuwa najaribu kucheza naye. Kwa vile alivyokuwa anacheza naye mimi nilikuwa nachezaga hivyo. Baadaye Mungu akawa amenipa ujasiri wa kuwa mwenyewe, naenda sehemu mbalimbali, naalikwa kwenye mikutano tofauti, nilikuwa nauzaga CD zangu maeneo tofauti, lakini nikawa jasiri wa kutoa albamu yangu mwenyewe tofauti. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi ya nguvu ambayo inanifanya hata nikienda sehemu nikiimba naamini kwamba nimefanya kitu cha tofauti. Hata nikitoka sehemu najua kwamba nimeimba leo, nimefanya kitu cha kimungu.
Kwa moja kati ya watu waliokusukuma ufanye uimbe ni pamoja na Rose Muhando kwa sababu pia ni ndugu yako.
Hapana, ni kipaji tu, kwa sababu huwezi kuimba kwa ajili ya mtu. Hicho ni kipaji nilichopewa kutoka udogo. Sema japo nilikuwa napenda nyimbo za mama toka udogo wangu, lakini hicho ni kipaji. Mimi nimepitia mateso nikiwa binti mdogo, niugua sana nikiwa binti wa miaka 12. Kwa hiyo hicho kitu kinisababisha pia, nikumbuka wimbo wa kwanza niliimba Yesu nisaidie, nimepita mapito magumu sana. Kwa hivyo vitu vimenisababisha pia niwe mwimbaji, na si kwamba nimekuwa mwimbaji kwa ajili ya mama kwa sababu anaimba. Ni kipaji nilichozaliwa nacho. Napenda sana nyimbo za mama, na si mama tu, waimbaji wengi tu wa nyimbo za Injili kutoka za Bahati kina nani, lakini mimi hicho ni kipaji nilichozaliwa nacho.
Wema sio kadomodomo, si unamjua?
Namfahamu, ndio namfahamu.
Oliver. Unamjua? Wanasemaga pia yule ana copy style za Rose Muhando. Vipi kwako unalizungumziaje?
Siwezi kuongelea kwamba ana kopi yule, pia kwa upande wangu ni ndugu, lakini naona huduma yake iliibuka baada ya yeye kuwa alikuwa anachezaga nyimbo za Rose zamani na yeye, lakini baadaye naye akatunga wimbo unasema kidomodomo.
Kwa hiyo baada ya kutunga hizo nyimbo kuja juu na akawa amefanya amua kufanya collab na mama, kwa sababu wanasema mbona amemcopy Rose, amemcopy Rose, lakini watu wakaona labda wanachuki na Rose, baadaye akaamua kufanya collab naye. Lakini kukopi, watu wanaongea kwamba wanakopi kutokana kwamba staili zake ziko hivyo, uimbaji uko hivyo.
Na we mkopi? We mwenyewe wewe sema ukweli, wewe mkopi Rose Muhando, maana staili zako zile zote kabisa ndo Rose Muhando alikuwa anazipiga.
Kukopi
Wewe mkopi kweli?
hapana. Kukopi siwezi kusema na kopi, ila kucheza nacheza kama yeye. Ni kweli nacheza kama, lakini ile kukopi kwamba nimemkopi yeye, yeye kaanzisha, si ndio? Lakini yule pia ni mama kwetu. Hata kwa Oliver ni mama, kwangu ni mama, kutokana na kwamba mambo mengi tumefahamu kupitia yeye. Kwa hiyo kama kitu umefahamu kupitia kitu fulani, lazima kuna mwanzilishi wa jambo. Kama hivyo kitu umefahamu ni kwa sababu ya fulani, lazima na useme kwamba kuna kukopi. Lakini mimi sijakopi, nasema nimefanya kwa sababu nimeona yeye alikuwa anafanyaga na mimi nimeona nifanye, kwamba nikifanya hivi nitaweza.
Katika nyimbo zako zote hamna nyimbo hata moja ambayo udansi, yaani zote lazima udansi.
Zote nazidance sana, nacheza sana.
Hongera sana.
Amina.
Mtazamaji wa Masanja Television, ninavyozungumza na wewe ni mwimbaji, labda hajaisikia sauti yako, shika mic utuimbie kidogo.
Tunanyang'anya nyota zetu, tunanyang'anya. Tunanyang'anya kwa ibilisi, tunanyang'anya. Nyang'anya, lazima tunyang'anye kutoka kwa ibilisi. Haleluya.
Hatari sana, endelea sana kuifuatilia Masanja Television bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment. Langu jina ni Temesha, kinyuma ya kamera Edo Ngese. Asante.
Masanja Television, we do gospel.